Kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit ambapo tunaambiwa Simba ya kwama, lakini Namungo mambo ni shwari. Kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Naam. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogeza habari za michezo mbalimbali, basi tunaambiwa Simba ya kwama Namungo mambo ni shwari. Simba wamepokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa FC Platinum kwenye mchezo wa kwanza hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa jioni ya jana kwenye uwanja wa taifa nchini Zimbabwe. Ilikuwa dakika ya 17 ambapo winga wa FC Platinum Perfect Chikwende alimtoka beki wa Simba Pascal Wawa na kupiga shuti kali langoni liloweza kumshinda goalkeeper Aish Manula na kuzama moja kwa moja nyavuni. Baada ya bao hilo, Simba walionekana kuhaya kutafuta bao hilo la kusawazisha, huku kocha mkuu wa timu hiyo Sven Vandenbroeck akifanya mabadiliko kwa kuwatoa Erasto Nyoni, Meddie Kagere, Hassan Dilunga na Luis Miquissone. Nafasi zao ziliweza kuchukuliwa na Mzamiru Yasini, Chris Mugalu, Larry Bwalya na Miraja Thumani ndo waliweza kuchukua nafasi hizo. Lakini sasa mabadiliko hayo yalibadili mwenendo wa mchezo ambapo Simba walionekana kulishambulia mara kwa mara lango la FC Platinum, huku mshambuliaji Chris Mugalu akikosa bao la wazi dakika ya 90. Lakini pamoja na kupoteza mchezo huo, Simba bado wana nafasi ya kufuzu hatua inayofuata endapo watapata ushindi wa bao zaidi ya moja kwenye mchezo wa marudiano unaotarajiwa kupigwa kati ya Januari 5 hadi au 6 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini wawakilishi wengine katika michuano ya kombe la shirikisho Namungo FC wameshinda mchezo wao wa kwanza dhidi ya Al Hilal Obeid kutoka pale Sudan. Mabao ya Namungo yamefungwa na Siktas Sabilo dakika ya 14 na Stephen Sey dakika ya 31. Mchezo wa pili watacheza Januari 5 nchini Sudan. Bwana, kutoka Talent Online TV niseme tu sina la ziada kufikia hapo, nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine na pia nikutakie siku njema na maandalizi ya sikukuu njema. Asante.